Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mudrik Ibrahim, ni mkazi wa Dar es Salaam, natokea Buguruni.
Ndio.
Historia yangu ni kuwa fundisho kwa vijana wenzangu kwa jinsi ilivyonitokea. Mi nakaa katika nyumba ya urithi na nyumba hiyo tumeachiwa tupo wawili baada ya mama na baba kufariki.
Ndio.
Nipo na blaza wangu ndio tunaokaa. Blaza wangu mtu wa mishe nyingi ya kutoka asubuhi kurudi usiku.
Ndio.
Blaza wangu ndo kanipeleka shule,
Ndio.
lakini baada ya kumaliza shule ya msingi nikafaulu.
Ndio.
Baada ya kwenda sekondari,
Ndio.
lakini nilikuwa kama kijana ambaye nipo tofauti na vijana wenzangu,
Kwa nini nimesema hivyo?
kwa sababu kuanzia shule, yani tangia udogo wangu mimi nilikuwa nina bahati ya kupendwa sana na nina nyota, yani napendwa sana na wasichana, na isitoshe sio wasichana, na wengine hadi ambao rika yani hatuendani, yani
Una nyota. Ndio. Ni watu wazima kiasi hiki. Wewe ni mdogo, wenyewe wanakupenda ni watu wazima.
yani ni watu wazima sana.
Ndio.
Nipo shule kule, lakini shule kila siku ilikuwa kesi haziishi. Baada ya kufika form 2, kuanzia form 2, yani ilikuwa shule hadi walimu wanataka wanihamishe na nagombaniwa sana shuleni. Yani utakuta wasichana mi si watongozi, lakini wao wenyewe utakuta wananipenda tu. Yani umekaa hivi, yani nilikuwa shule hata nisipoenda hata na hela mimi nakula na yani kila kitu. Ilifika stage nikawa na date na walimu wangu kabisa shule. Ilifika stage mimi nilikuwa na date hadi na walimu. Yani utakuta shule hivi nikikaa, mwalimu anakuja ananiita, yani akija darasani anakuambia kabisa njoo na daftari lako la somo lake, yani kunitoa darasani. Kwa hiyo nikitoka, lakini nikifika kule mwalimu anaongea vitu ambavyo tofauti kabisa na kuhusiana na masomo. Walimu walikuwa wananitaka sana, wananipa pesa. Basi yani mimi ilikuwa hivyo, wanafunzi, walimu, yani nilikuwa na nyota hiyo yani ya kupendwa sana.
Wewe kujiuliza kwa nini na sababu ilikuwa nini kupendwa hivyo?
Hapana, sijawahi kujiuliza, lakini ilikuwa hivyo yani. Kwa hiyo ilikuwa yani mimi ilifika muda nilikuwa nalala hadi kwa mwalimu kabisa.
Acha bwana.
Nilikuwa nalala kwake mwalimu hadi asubuhi naamkia kwake yeye, tunaoga wote, anavaa yeye, mimi navaa uniform za shule, yeye anavaa nguo za shule, tunaondoka wote shule.
Mwalimu hakuwa na wasiwasi kwamba huyu ni mwanafunzi wangu, labda itakuwa vipi hivi na hivi ikionekana na alahia na watu ambao wanamzunguka?
Yeye alikuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa hakai maeneo ya shule, alikuwa anakaa mbali na shule, kwa maana kwamba mimi nikifika zangu nyumbani na change nguo nitakaa mtaani, ila ikishafika mida yangu usiku napanda gari kabisa naenda kwake, nakula, nalala, kila kitu huko huko kinaisha, ananipa pesa. Kesho yake nikienda shule watu tu hata wakituona wanajua tu mtu na mwanafunzi wake. Yani ilikuwa hivyo, lakini ilifika stage mimi pale shule kuna binti nilikuwa nampenda mimi mwenyewe, nilikuwa na ukaribu naye sana, lakini ule ukaribu mimi na ule binti, yule mwalimu alikuwa anauona, yani alikuwa anauona na anaumia, kwa nini kati shule nzima huyo awe na ukaribu naye sana. Kwa hiyo ilipelekea hata yule mwalimu kutompenda yule mwanafunzi,
Kwanza kumchukia.
kwanza kumchukia. Utakuta kosa si kosa, yeye anampiga, kosa si kosa, yani alikuwa anamtafutia tu vijisababu. Sasa mi nilikuwa nishajua tayari kinachoendelea ni nini kati ya yule mwalimu, japo yule mwanafunzi yeye alikuwa atambui chochote kuhusu Mimi na yule mwalimu. Siku hiyo mimi nimerudi nyumbani, yule mwalimu akanipigia simu, njoo. Mimi nilimkatalia, nikamwambia siwezi kuja kwa sababu sasa hivi naona ipo hivi hivi na hivi. Nikamuelezea kuhusu yule mwanafunzi jinsi kosa si kosa nampiga, lakini hatimaye yule mwalimu akawa sasa anajisikia vibaya, anaona sasa kama mimi nipo upande wa yule mwanafunzi.
Samahani kidogo, je, huyo mwalimu ulimpenda wewe
Hapana, mimi sikumpenda, ila tu mimi nilikuwa namtamani kwa sababu japo nipo shule, kwa sababu ilikuwa ni form 4, mimi nilimtamani kwa sababu mwalimu jinsi alivyokuwepo, yani mazingira yake yani.
Au kwa upande wa shule ulikuwa vizuri kwa upande wa shule ndio maana hadi mwalimu akavutiwa na wewe?
Mi hamna akili ya shule kusema nilikuwa na akili hapana, ila nilikuwa na yani na bezi sana kwenye michezo.
Au kwa vizuri kwenye football au
Nilikuwa vizuri kwenye football na ambao yani hivi shule ina, yani kuna mechi shule nilikuwa napigiwa hadi simu yani. Yani utakuta walimu wenyewe wananipigia simu bwana kama mimi sijaenda. Yani shule nilikuwa mfalme wa mpira.
ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa natokea winga
Namba 7 au namba 11?
namba 7. Basi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo lile bifu likali naenda sana kwa yule mwalimu, yani anamchukia hadi sasa ikafanya hadi wanafunzi wastukie lile swala kwamba mbona ipo hivi, kwa nini mwalimu hampendi? Na ilifika muda sasa mimi nikakata kabisa mawasiliano na yule mwalimu. Hivi akinitumia message mimi sijibu, anapiga sana. Kesho yake akifika shule utakuta akiniita. Nilikuwa mjeuri kwa sababu si nilikuwa nalala naye, kwa hiyo ilinipelekea hadi hata akiniita shule mimi nilikuwa kama nadharau fulani.
Ushamuweza mpenzi wako tayari.
Ilikuwa nishamweza, yani namudu yani. Yani nishajua kabisa kwamba pale madam mimi kweli ananipenda. Kwa sababu nilikuwa ni mimi ninacholia tu, yani nikikohoa tu kafika. Yani hata shida zangu za mtaani ilikuwa mimi yeye anasolve sana hata ninapokuwa na shida.
Kwa maana hela nini, mahitaji yako muhimu.
Mahitaji yangu yeye alikuwa anazingatia sana. Lakini ikaenda tukamaliza shule. Baada ya kumaliza shule maisha ya mtaani yakaanza. Maisha mtaani kuanza, lakini yule binti mimi nilikuwa bado nina mawasiliano naye tangia tupo shule. Japo yule binti alikuwa tukikaa klasi, yani alikuwa anapenda sana kunishauri habari za kusoma, yani nisome sana. Yani kila anapokaa yeye, yani ni mtu ambaye anapenda kusoma japo ananikubali. Na tukikaa kama hivi shule huwa ananisisitiza sana kuhusu habari ya kusoma kwamba elimu ndo kila kitu. Lakini utakuta tumerudi hivi shule, muda mwingine mimi nilikuwa natoka tu shule kabla ya muda bado, labda nina game mtaani, nina mechi, natoka. Kwa hiyo binti ilikuwa inamkera ile kitu, ananitafuta, ananiambia soma, lakini mimi nilikuwa namwambia ni mimi kwenye kusoma kiukweli sijaweka mambo yangu mengi kwenye kusoma. Japo mimi ndo kila mtu anaishi kwa ndoto zake.
Ndio.
Mi ndoto yangu haina ulazima wa kusoma, nilikuwa nahisi hivyo kwa sababu ndoto zangu ilikuwa ni kucheza mpira, na mpaka hivi sasa naucheza mpira na mpaka hivi leo naupenda mpira. Hilo akawa analijua. Basi maisha yakaendelea mtaani, lakini yule mwalimu sikupotezana naye, bado tulikuwa tunawasiliana japo siendi shule tena. Vipi, safi, kwema. Yani ilikuwa hivyo, utakuta nakaa ndani ya miezi 6 hivi, utakuta mimi mwenyewe nammiss, ninamtumia message, vipi, upo, nipo. Lakini nilikaa muda mrefu sana bila kuonana naye.
Kwa maana hata shule uliacha au ina maana gani?
Shule hapo tushamaliza shule. Hapo tushamaliza form 4. Ilifika muda yule mwalimu akaolewa kwa sababu alikuwa hajaolewa. Yule mwalimu akapata mume akaolewa. Kwa mimi nilikuwa akili yangu bado ilikuwa bado yule mwalimu mimi namuweza. Kwa hiyo ikafika muda mrefu sana sijawasiliana naye.
Siku hiyo nakuja kuwasiliana naye akaniambia mimi nimeolewa, alafu nichukulie kama dada yako au kama unavyomheshimu mtu mwingine, usinichukulie mimi kama mwanzo.
Kwa maana mahusiano tena hayapo hapo.
Ya, kwa maana kwamba mahusiano hayapo. Da, ilikuwa ni ndo nilikuwa nahisi kama ndo mwanamke wa kwanza ambapo mimi namtaka, alafu ananijibu vile, japokuwa tayari huko nyuma nishalala sana kwake, nishalala sana naye.